Alisema Selegogo, penzi ni kama mmea.
Mapozi ya Kajala right now ni zaidi ya yale aliyoimba Mr. Brew Beast Babylon Baisa. Mapozi na we na mapozi na we. Kajala Masanja kupitia Instagram inaaminika kuwa tayari amekwisha kumjibu Harmonize Konde Boy Jeshi. Misamaha imekuwa mingi sana. Tumekupa updates kuhusiana na mamilioni anayoendelea kuyatumia Harmonize ili kutengeneza mazingira ya bidada kuweza kumsamehe na ikiwezekana penzi liweze kurudi. Lakini kwa Kajala Masanja ameonekana kuwa mgumu sana, na taarifa tu nilikupatia kwamba right now Kajala bana amemblock Harmonize kupitia Instagram account yake, na Harmonize ameshaomba ikiwezekana somebody tell her to unblock me on Instagram na vitu kaa hizo. So jamaa amekula block kutokana na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Pia sijui ni lini ilianza hii mambo ya kupigana block, maana tunafahamu pia hapa katikati Kajala aliwahi hata kuonekana akiimba ngoma za Harmonize, akibang, akienjoy na kina Baba Levo, Mwijaku na nini. So imekuja imekuwa ghafla sana bidada kubadilika na ukazaji kama vile umeongezeka. As I told you, imeonekana kama kuna jibu ambalo Kajala ameweza kulijibu ama kutupa jiwe gizani kuhusiana na hiki ambacho kinakuwa kinaendelea. So kupitia Instagram account ya Kajala, get to know, kwa wewe ambaye hujablokiwa ila hujapata nafasi ya kupita Insta story, ameposti video clip ambayo anaimba ngoma ya Rayvanny featuring Zuchu inaitwa I Miss You. Sasa waliosikiza hiyo ngoma I Miss You, hopefully wanafahamu ujumbe unaopatikana mule, na hii hapa so verse ya kwanza. Verse ya kwanza kwenye ngoma ya I Miss You ya Rayvanny featuring Zuchu inazungumzia Rayvanny kumuuliza Mchuchu kama bado ana hasira naye, kama bado anamchukia, kama bado ana kinyongo na vitu kama hizo. So verse ya pili, wanaoifahamu hiyo ngoma wanafahamu kile ambacho kimeimbwa. So hiyo ndo verse ambayo Kajala ameamua kujisnap na kuweza kuipost kupitia Insta story yake, lakini hajaandika mambo mengi kuonesha nini, lakini ujumbe unaweza uka highlight kwa kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. First of all, nilikwambia kwamba Kajala amemblock Harmonize, so zile posti za maua labda kunyauka and some kind of hayo yote inaweza kawa naye anayaona tu kwenye page za wengine, ama hili ambalo tunalizungumza hapa, amini kwamba wewe umeliona, lakini Harmonize hajapata nafasi ya kuliona, labda alione kupitia page mbalimbali ambazo zitakuwa zimepost hii clip ambayo inamuonesha Kajala akiimba verse ya pili, verse ya Zuchu kwenye I Miss You, ngoma ya Rayvanny featuring Zuchu. Na hii verse kama hujawahi kuisikiliza, nikupe tu maneno mawili matatu nikupitishe kwenye ujumbe, then turudi kwenye maoni ya Watanzania na wananchi mara baada ya Kajala kuweza kupost kawimbo haka akiweza kujisnap na vitu kama hizo na situation inayoendelea mitandaoni. That's why watu wakasema kama mkazo umekuwa mkali sana hivi na huenda tusishuhudie watu hawa kurudiana, lakini jina la hii ngoma inaitwa I Miss You. Huyu msukuma bana, mtu aache kidogo. Ngoma ya I Miss You ni ngoma ambayo nilikwambia mwanzoni kwamba ni ya Rayvanny featuring Zuchu, na verse ya pili dakika ya kwanza sekunde ya 57 inasema hivi: alisema Selegogo, penzi ni kama mmea, hauchepui muogo pale pasipo mbolea. Hii ni dakika ya kwanza sekunde ya 57 mpaka dakika ya pili sekunde ya 8. Sasa sekunde ya 9 hapo kwenye dakika ya pili inaendelea kusema kwamba wewe vilikushinda vidogo hata vya kunitetea, vikaondoka vifijo, nderemo zikapotea. Hii ni dakika ya pili sekunde ya 9 mpaka dakika ya pili sekunde ya 18 ambayo narudia, inasema kwamba wewe vilikushinda vidogo hata vya kunitetea, vikaondoka vifijo, nderemo zikapotea. Najaribu tu kuwaza. Sasa kwa huzuni na masikitiko, kuna hii verse, kuna sehemu hapo ambayo inafuata inasikika ikidai kwenye hii sekunde ya 19 dakika ya pili mpaka dakika ya pili sekunde ya 40 inasikika ikisema, njia ya moyo wangu wewe uliijaza miiba, nikupe pole mwenzangu, pengo lako limezibwa. Hapo sti neno. Dakika ya pili sekunde ya 40 inasema, uendelea na wafuga kucha kina Sidika na Huda, ila tambua utamaliza bucha, twazidiana ukubwa nyama ile ile, au vipi? Na dakika ya 3 mpaka dakika ya 3 sekunde ya 22 kuna mistari inasikika inasema, sipendi tuchukiane, japo najua Mungu amenilinda na mengi, na sisemi turudiane, ila tambua mie nilipovunja sijengi na niko salama. Ngoma inamaliza na kiitikio I miss you. So umesikiliza hii ngoma, alafu jina la title pia, title ya ngoma unafahamu inaitwa I Miss You, na hii ndo mistari ya pili ama verse ya pili ambayo baadhi yake hapo ukichambua vizuri ndio mistari ambayo ameonekana akiimba Kajala. Ikaaminika kwamba huenda ni ujumbe kwa bwana mkubwa Konde Boy Harmonize Jeshi kuhusiana na hiki ambacho kinakuwa kinaendelea. So kama vile msamaha umepigwa kando hivi, ukichambua mstari kwa mstari kwenye verse ya pili kuanzia dakika ya kwanza sekunde ya 57 mpaka dakika ya 3 sekunde ya 22, hii mistari ambayo nimekusomea hapa hakuna hata mstari mmoja wenye mategemeo mazuri Mtu atakudedicate. So wengine wanakuwa na maoni tofauti tofauti wakiamini kwamba huenda kweli bidada amekaza, lakini pia hii ya kumtumia Rayvanny sana kuposti kwenye Insta story, maana si mara ya kwanza kutumia ngoma, lakini pia ameshawahi kuposti cover na vitu kama hizo, so amekuwa mtu fulani ambaye anaaminika yuko karibu sana na Rayvanny right now, kitu ambacho kinamuumiza ile kinoma noma Makonde, na ameshakiri wazi kwamba hata kama wako okay na Rayvanny kwa sasa, na kama Rayvanny bado anatembea na Paula, yeye yuko fresh tu, atawakaribisha hata Konde Village wakae wa chill as a family na atawapokea na kila kitu kitakuwa fresh. So I think tunaweza tukasema maji yamemfika shingoni Makonde, sitaki kuamini, ila acha nikusomee kidogo caption ya Harmonize aliyomzungumzia Rayvanny, Paula pamoja na Kajala, akiamini kwamba wanaweza kukaa pamoja kama familia na kila kitu kienda poa, ila anakiri tu wazi kwamba alichokosa, anaomba msamaha kwa niaba ya wanawake wote Tanzania na duniani kwa kile ambacho amemkosea mwanamke huyu. Get to know kama hii post ya Harmonize ilikupita, aliandika hivi kupitia Insta story yake, alisema Winifrida, don't worry about Ray, my young brother, still all misunderstand happened me and him. I was just trying to be father wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama kama baba. Yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nitasupport maamuzi yako, siwezi kubali ona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika, na nikakusisitiza usifanye maamuzi kwa kuhofia mimi au kunifurahisha. Angalia moyo wako unasemaje na wenyewe wanasemaje. I know one day you will come up na kuzungumza kwa kiasi gani sikukusudia Ray apate tatizo kama wengi walivyodhani. Ye mwenyewe mpaka siku mnaenda patana ulipata ruksa na breast zote toka kwangu. You can see it's just misunderstand. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. I'm sure nilijitahidi kuplay part yangu bila kuweka feelings zozote. Yes, badala ya hapo vita iliendelea, ila amini usiamini, sijawahi fight back, sijawahi lipiza, kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35 ya huu ujana unaotuzuzua. Tutahitaji kuwa marafiki na kukumbushana hizi story, so hasira tutakazokaa nazo sasa itakuwa umejidhurumu furaha yako tu. Siwezi iruhusu hiyo hali, never. If they are still dating, I'll call him so we can have chakula cha mchana pamoja Konde Village. The good thing is this, he knows that I have never done anything to P and God knows this better. Akawa amemaliza. Huu ni ujumbe wa Insta story wa kwake Harmonize Konde Boy Jeshi, aliongelea Paula, alimuongelea Rayvanny, aliongelea situation yote ambayo ilitokea ya kuweza kuwakosanisha ama kutoa ile sitofahamu, kwa sababu nafahamu pia mgogoro mkubwa wa penzi hili kuweza kufa ulianzia pale tu mara baada ya Rayvanny kuposti Insta story akiwa na mtoto wa Kajala Masanja, of course mrembo Paula. So hii ni moja kati ya sehemu ama Insta story ambayo ilipostiwa karibu siku 6 zilizopita, ambayo ilikuwa ikionyesha swala hili la kuconfess kwamba yeye yuko tayari kabisa kukaa na Rayvanny, Paula akaribishe Konde Village, lakini pia mama arudi nyumbani wakae kama familia tu. Yote yaliyotokea ni misunderstanding, na yeye hajawahi kufanya chochote kile na Paula, na Mungu ndo anajua zaidi kuhusiana na hili. So hii ni back to back ya msamaha wa Makonde, na haya ndo majibu ambayo yanaaminika Makonde amepatiwa. I miss you, ila uendelea bana na wafuga kucha kina Sidika na Huda kina Brianna na Sara, I don't know, ila leo ndo jibu ambalo amelitoa bidada Kajala Masanja, ambaye inaaminika pia ni message sent kwa kile kitu ambacho kinaaminika kuwa msamaha umepigwa X. Ukipata nafasi ya kumshauri Harmonize Konde Boy Jeshi dakika moja tu, ungemshauri kitu gani? Mwanaume mwenzetu, mwanetu, girls, ungepata nafasi ya kumshauri bishosti wako hapo Kajala, ungemshauri kitu gani? Akaze, alegeze? Jamaa amesha spend more than 17 million Tanzania shillings, zaidi ya shilingi milioni 17 za Kitanzania kwa ajili ya kuomba tu msamaha, na hatujui mengine ambayo atafuata, labda zitatumika zaidi na zaidi. So chochote ambacho unaweza kuwashauri hawa wawili ama mmoja kati yao, pia acha maoni yako hapo chini. Usisahau pia kutufuata Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kama brother from another mother, naitwa Director MK. This is Mwendokasi Updates. Stick with us.